Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media, kazi yetu aga ni ile ile tukiweza ku unlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kazi yetu ni kufanya wewe kuweza kujua what's trending katika mitandao ya kijamii na sehemu zote hapa Tanzania na nje. Sasa na leo ni Jumamosi fulani hivi yenye upepo fulani mwanana hapa nilipo, nisijue wewe ulipo huko. Na nikutakie siku ya leo ikawe njema kwako. Kama wewe ni mgeni utaona maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na mimi na tayari utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. E bana, this time around msanii Harmonize amekuja kuwa moto, yani amekuwa moto, amekuwa wa moto hatari. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Harmonize anazidi kuvifanya na hivi vinaonyesha kwamba huenda Harmonize sasa hivi ni bora kuliko Record label ya WCB Wasafi. Zungumzia record label ya WCB Wasafi, nazungumzia record label ambayo ilimshika mkono Harmonize toka anaanza muziki wake na ngoma yake ya Aiora mpaka ilipokuja kumwachia Septemba 2019. Ni record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude. Lakini this time around Harmonize kwa kitu ambacho anakifanya anaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kukomaa kimuziki, na this time around huenda tukaona Harmonize anaenda international zaidi kuliko pale ambako alikuwa amebatika kwenda. Na moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, kitu ambacho anakifanya Harmonize sasa hivi ni kitu ambacho Watanzania wengi wanakikubali, ni kitu ambacho Watanzania wengi wanamuunga mkono na wanamwambia tuko nyuma yako, tutakusupport mpaka uweze kuifikisha Bongo Flava kule ambako unaenda kuifikisha. Moja kati ya taarifa ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na zinazidi kubreak the internet ni taarifa ambazo zinahusiana album ambayo anaenda kuirelease siku ya tarehe 14 msanii Harmonize. Sasa kuna vitu ambavyo vimeweza kuhappen juu ya albamu hiyo ambavyo vinaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo Harmonize sasa hivi ameweza kwenda international na ngoma zake zinaenda viral sana, na huenda sasa hivi Harmonize analenga soko la kimataifa. Nitaweza kusogezea story nzima the way ambavyo watu nje ya nchi wanamkubali, wanampokea vizuri kwa mikono miwili kabisa. Nitaweza kusogezea story nzima, usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Januari mwaka 2020 Harmonize alikuwa nchini Nigeria kwa ajili ya kurekodi video tofauti tofauti na kufanya ngoma. This time around Harmonize siku ya jana alitoka South Africa kwa ajili ya kurekodi video ambayo aliifanya na Burna Boy. Kwa mtu ambaye afahamu, ngoma ya Harmonize itakuwa ikicontain ngoma 18 ambazo baadaye nitataka nikusogeze nazo, lakini kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho ni kitu ambacho amebahatika kukifanya msanii Harmonize this time around na kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo anakubalika nje ya nchi. Nataka nikusogeze nacho. Sasa Harmonize, ikumbuke kwamba siku za nyuma Harmonize amefanya collab na wasanii wa Nigeria, akiwemo Yemi Alade, akiwemo Burna Boy, akiwemo Mr Eazi, akiwemo Young Scares na watu tofauti tofauti. Lakini this time around Harmonize katika albamu yake ameweza kutaja watu wakubwa ambao ata collaborate nao katika albamu yake ambayo atarelease siku ya tarehe 14 pale Mlimani City. Lakini kikubwa achana na hicho ambacho nitataka nikusogezee albamu yenyewe, nitataka nikusogezee zile collab ambazo amezitangaza, updates zote ambazo ameweza kuziachia, lakini kikubwa nataka nikupeleke kwa kitu ambacho atakifanya siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020, ambayo ni siku ya kesho. Atakifanya kule nchini Burundi. Kwa mtu ambaye afahamu, Burundi ni nchi ambayo imepakana kabisa na Tanzania, vile vile imepakana na Rwanda, ni nchi ambayo ipo katika ushirikiano wa Afrika Mashariki, East Africa Community. Vile vile Burundi inaenda kushambuliwa na Harmonize siku ya tarehe 8 ambayo ni kesho. Ameweza kuposti posta hiyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na kaandika Harmonize in Burundi tarehe 8 Machi 2020. Akasema kiingilio itakuwa ni shilingi 5,000 BIF. Sasa sijajua hii hapa ni pesa ya Burundi au vipi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuhappen katika posti hiyo ambayo ameiposti msanii Harmonize ni zile comment ambazo watu waliweza kupita nazo kwenda kucomment kupita katika ukurasa wa Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama Hassan the Soft kasema mfalme wa Bongo Flava. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine sitaweza kusoma hili tangazo. Huyu kaweka emoji za love. Kaila Monica kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine akasema Afro East afa kaweka fire, anafahamika kama Official Dick 254. JM Swagadia akaweka emoji za fire. Official Dick akasema Konde Boy afa kamalizia na emoji za fire pia. Ili ni tangazo sitaweza kulisoma. Huyu kasema Harmonize. Huyu kasema Konde Boy for everybody. Huyu mwingine kasema ngoja ni comment mapema kabla watu tunauza viwanja wajafika. Huyu mwingine kasema oyo. Huyu mwingine kasema Afro East 2020, huyu kaweka emoji za fire. Comment ni nyingi kweli. Huyu kasema jeshi, huyu kaweka emoji za love, huyu kasema Mungu akutangulia, afu akawa ameweka emoji za kushukuru. Anafahamika kama Dikila Delicious. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Juma Isa Matata kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema bro don't forget. Huyu mwingine kasema you good brother, afu akamtag Harmonize. Huyu kasema Konde Boy. Huyu mwingine kasema welcome home man, Harmonize Konde Gang for everybody. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema Konde King. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu kasema nakubali. Johnny Casanova kasema Konde Boy. Malik Bet kasema nakubali. Akshabizi kaweka emoji za fire. Ndabila Fashion TZ kaweka emoji za fire pia. George Tiger 10 kasema Afro East. Sitaweza kusoma ile ni tangazo. Huyu kasema nyimbo za vijembe naomba acha kaka yangu, fanya mziki wewe kama wewe, I believe in you, your talent is good bro. Afa kama amemtaga Harmonize. Huyu mwingine kasema unanifanyaga na mimi nijitume nikiamini one day nitafikia malengo. Afa akamtag Harmonize. Mwingine kasema pambana kaka, hakuna wa kukukatisha tamaa bro. Mwingine kasema jeshi, afa kamalizana emoji za fire. U2 KF kasema kawashe taa, afa kamalizana emoji za fire. Mwingine kasema nakubali mzee baba. Huyu kasema believe in you. Mwingine kasema karibu sana kwetu, afa kama amemtag Harmonize TZ. Wataachana tu, kasema uwezi show. Na official out TZ kasema one of among my best all the time, afa kamtag Konde Boy akasema nakubali uwezo, Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu, amina. Niyo Mugabo Epi kasema Brad. Na Rani TZ, Rani DSM kasema Tembo. Ni baadhi ya comments ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize baada ya kuwa ametutolea taarifa au ametuambia kwamba atakuwa akikipakaza kule nchini Burundi. Lakini kikubwa ambacho kimeweza kuonesha kwamba Harmonize sasa hivi ametarget mziki wa nje na ametarget mziki wake uweze kupenya international, ameweza kuposti clip ambayo inamuonyesha akiwa anafanya mazoezi ambayo yani anafanya mazoezi ya live band, lakini kitu ambacho anakiimba pale, anaimba nyimbo yake na Never Give Up, anaimba kwa lugha ya Kiingereza. Inakumbuka kabisa ni jinsi gani ambavyo Never Give Up iliweza kupokelewa vizuri, lakini this time around ameweza kuitranslate kwenye Kiingereza ili kila mtu aliyeko duniani, yani sehemu mbalimbali, Afrika, Asia, Europe, America, wapi, yani pande zote za dunia iweze kumfikia vizuri, kutokana kwamba Kiingereza ni sehemu ambayo inaeleweka sehemu nyingi. Baada ya kuwa ameposti clip hiyo ambayo inamuonesha yeye akiwa anafanya mazoezi ya live band, comments zilikuwa ni nyingi ambazo ziliweza kudondoka. Mtu ambaye anafahamika kama Mwakini kaweka emoji fulani hivi. DJ Master akasema music Konde Boy, afu kaweka emoji za fire. Mwingine akasema bosi na kukubali, nijibu comment niwakomeshe huku team fulani wanafahamika kama Jordan Dorot. Huyu I am Rashidi akasema mbona sijasikia Simba au ndio Lion, lakini pia sijasikia. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Mwingine akasema Konde mjeshi, akasema Konde jeshi. Huyu mwingine akasema mjeshi. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu Ice Kid Official TZ kasema jeshi. Lazaro Samuel kaweka emoji za kupiga makofi. Lion Falsafa kasema one man army. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize baada ya kuwa ametupostia ile clip. Comment ni nyingi. Samila kasema hatari mzee, wanyoshe jeshi, baadaye lazima waelewe tu. Huyu mwingine kasema we love you bro, akamalizia na emoji za fire. Huyu mwingine kasema Konde Boy, afu akamalizia na emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema jeshi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa vifahamu, inatakiwa ufahamu kabisa kwamba Harmonize tayari kashatoa list kutoka kitambo. In case you don't know kwamba ni ngoma gani ambazo zitakuwa zikihappen katika album ya mtu mzima Harmonize, nataka nikusogeze nazo, lakini kikubwa ni pale ambapo nilikuwa nishakujulisha katika video iliyopita kwamba watu wengi wanasubiria kuona ile ngoma ambayo yeye kaifanya na Morgan Heritage. Itakuwa ni ngoma kali kama ile Diamond Platnumz ambayo alifanya na Morgan Heritage. Inaongelea ngoma ambayo ilikuwa ikifahamika kama Hallelujah. Lakini vile vile mtu mzima Harmonize vile vile kaandika ngoma ambayo inafahamika kama I Miss You. Na nakumbuka kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana ngoma zinafahamika kama I Miss You. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, I Miss You itakuwa ni kali zaidi ya ile ya Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale? Let us wait and see tuone kwamba ni kitu gani ambacho kita happen kufuatia albamu hiyo ya Harmonize, kama itakuwa kali kama watu ambavyo tunaitegemea, watu wengi tunaisubiria kwa mikono miwili tuweze kuipokea, lakini kikubwa ni pale ambapo watu wengi wanataka waone kama itakuwa ni albamu kali. Na ngoma ambazo zitapatikana ni ngoma 18, nataka nikusogeze nazo. Namba 1 inafahamika kama Bedroom, kaifanya peke yake. Namba 2 inafahamika kama Your Body, kamshirikisha Burna Boy. Namba 13 Fall in Love, kaifanya peke yake. Namba 14 Inanimaliza, kamshirikisha Mr Blue. Namba 5 I Miss You, kaifanya peke yake. Namba 6 Good. Namba 7 Never Give Up featuring The World. Namba 8 Wife kamshirikisha Lady Jaydee. Namba 9 inafahamika kama Mpaka Kesho, kaifanya mwenyewe. Namba 10 Malaika featuring Morgan Heritage. Namba 11 Uno kaifanya mwenyewe. Namba 12 Die featuring Khaligraph Jones na DJ7. Namba 13 Body featuring Final. Namba 14 Mama kaifanya yeye kama yeye. Namba 15 Rumba featuring Skales and DJ7. Namba 16 Pain featuring Yemi Alade. Namba 17 Move featuring Mr Eazi and Fazi, na namba 18 Hujanikomoa. Hizo ni baadhi ya ngoma ambazo ni Harmonize aka Jeshi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ataweza kuzi unlock siku ya tarehe 14 pale Mlimani City. In case hujawa invited, hauna yani hautakiwi kufika pale Mlimani City, itabidi ubaki nyumbani iweze kukufikia kama mimi ambavyo nitaisubiria albamu hii nikiwa nyumbani. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike na kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Kutokana kwamba kama kawaida yetu ya media, ukishare maoni yako sisi huwa tunakujibu pale pale, na kama wewe ni mgeni utaona maandishi yameandikwa subscribe hapo chini bado ni mekundu. Sasa utayabonyeza au utaona automatically yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yanakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile updates zote ambazo tutakuwa tukiziachia zitakuwa zikikufikia ukiwa mtu wa kwanza. Boom shakaraka.